Waliandika? Mbona hawa mnawaficha? Msomaji changamka.
Inasema basi adhabu kali itawathibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Maliza. Wanasema hiki na hawa wanasema hiki. Aendelea na andiko.
Inaendelea kusema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Wanasema uongo huo ili wachukue thamani ndogo kiulimwengu.
Wanasema uongo huo Ndio. Maliza.
Basi ole wao kwa yale walioyaandika kwa mikono yao, wakasingizia kuwa ya Mungu.
Ole wao. Twende. Ndio. Maliza.
Na ole wao kwa yale wanayoyachuma.
Na ole wao Maliza.
Na walisema hatutagusa moto wa Jahannam isipokuwa kwa siku chache tu.
Maliza. Kwa hivyo wanaandika kitabu wanasema ni cha nani?
Cha Mwenyezi Mungu, si cha Mwenyezi Mungu.
Na kumbe si cha nani? Wale walioandika hii Qur'ani, hao wale waliandika walidai ni ya Mungu na Mungu hajahusika kwa waandishi hao. Ni akina nani? Maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 8. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kila Mkristo akuje ngumi, kohoa kidogo, tikiza kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaeleweka haieleweki?
Inaeleweka.
Haya, tupe habari.
Inasema hivi, ukurasa wa 8
Inasemaje? Ndio, ukurasa wa 8, maisha ya Mtume Muhammad.
niko nayo.
Hebu soma ukurasa wa 8. Waandishi, ndio.
Inasema hivi, mtu wa awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka alikuwa Bwana Harbi ibn Umayya.
Ndio. Mtu awali ndio. Ehe. Maliza.
Babu yake Bwana Umayya alijifunza kwa watu wa Yaman, naye akaja kuwafundisha waliotoka katika mji wa Maka.
Twende. Changamka.
Wakati mtume alipopata utume, walikuwepo watu 6 tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika hao wanne wao waliingia katika Uislamu, wakawa ndio waandikaji wa wahi, aya za Qur'ani.
Ni nani? Ndio. Nani? Wa kwanza.
Watu hao ni Abubakar, ni Sayyidina Abubakar.
Simama. Kumbe mwandishi wa kwanza anaitwaje?
Sayyidina Abubakar.
Chukua Mayunga ukurasa wa 49 nimalize. Changamka, ni dakika moja peke yake imebaki.
49. Inasema hivi.
Dakika imeisha.
Time imeisha mwalimu.
Asante, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nimeona kidogo ninaweza kukusaidia ni kwamba Kiswahili inakusumbua. Tunasema huyu anasumbuliwa na Kiswahili ni Mkenya, mimi ni Mtanzania najua Kiswahili. Sasa wewe hukudhibitisha, mimi sijui Kiswahili, mimi nadhibitisha wewe hujui Kiswahili. Yeremia 8:8.
Yeremia 8:8.
Ndio, hajui Kiswahili huyu.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Changamka Paulo.
Katika kitabu
Mwasemaje sisi tuna akili
Mwasemaje sisi tuna akili Na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
na nini? Maliza.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi inaifanya
Tazama Imeifanya
Taurati kuwa uongo. Imeifanya.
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 Huyu sura tukimfanya mwizi ni mwizi, tumemfanya 15:91 Qur'ani.
Si mwizi, kuwa mwizi. Inasema Inasema hivi.
Ndio. Sasa kama ikifanywa inakuwa uongo. Haya, sikiliza hiyo kachubari.
15:81 kitabu ni cha Qur'an.
91 15.
91. Inasema hivi 15:91 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Ambao
Ambao
wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo aliyokusanya Nabii Muhammad, akadai kuwa Ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
ni nini? Wameifanya Qur'ani kuwa mkusanyiko wa Na kwa mujibu wa elimu ya Kiswahili ya sura, ikifanywa inakuwa, Na sasa Qur'ani imefanywa
kuwa uongo, uongo. Inakuwa. kuwa uongo.
Sema ati katika kitabu cha Mwanzo, msomaji, Mwanzo 32:24.
Mwalimu,
Bana, Muhammad kapewa aya 7 tu ndio Qur'ani. Qur'ani nyingine sio Qur'ani. Ndacha, njoo tukufundishe. Huna ulazima wa kuwa mwalimu wakati hujasoma. Njoo tukufundishe. Aya 7 Muhammad kapewa na aya zingine za Qur'ani Muhammad kapewa. Qur'ani 80 13 15. Maliza maneno.
Naam, Qur'an 80
Aya ya 13 mpaka ya 15.
Mawaidha haya
Mawaidha haya
yanatoka katika Qur'an, katika kurasa zilizoheshimiwa,
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, No, 15 87, samahani.
zilizotukuzwa. 15 Haya.
87. Anza na hiyo.
15 87 tuanzie hapo. Okay, naam. 15 15 87.
Muhammad kapewa nini? 87.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.